Na mtazamaji, serikali ya Jamhuri ya Uganda sasa imeanza kulalamika na kusema ya kwamba uchumi wa nchi umeanza kuzorota baada ya rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto kusimamisha biashara ya maziwa ambayo ilikuwa inafanyika kati ya Uganda na hapa nchini Kenya. Na ni hapo tu awali tulishuhudia ule mzozo ambao ulikuwa kati ya aliyekuwa rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na rais wa sasa Mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa sababu William Samoei Ruto alisimamisha biashara ya maziwa ambayo inatoka kwa kampuni yake Uhuru Kenyatta kule Uganda. Na sasa hili jambo limeweza kusababisha uchumi wa Uganda uweze kudidimia na kuenda chini na kufanya maisha yawe magumu kule nchini Tanzania, kwa sababu yale maziwa yalikuwa yanatumika sana hapa nchini Kenya. Na sasa serikali ya Yoweri Kaguta Museveni inamuomba rais wa Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto aweze kurudisha ile biashara ambayo ilikuwa inafanyika hapo awali na aruhusu zile bidhaa za kutoka kwenye ile kampuni ya Uhuru Kenyatta ziweze kuuzwa hapa nchini Kenya. La sivyo sasa watakuwa wanachukua hatua nyingine, kwa sababu hawawezi kuruhusu uchumi wa nchi uweze kudidimia ili hali wanazalisha bidhaa ambazo zingekuwa zinauzwa hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani, naomba tu uweze kushare maoni yako pale chini, na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.